Utafiti unaoonyesha matumizi ya mifumo ya kusaidia katika kufanya maamuzi nyakati za dharura umeelezwa kuwa utasaidia katika kuleta mageuzi ya jinsi ya ufundishaji mashuleni na vyuoni, hasa katika nyakati za majanga. Mkurugenzi msaidizi wa idara ya elimu ya juu kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Daktari Rehema Horera, amesema kazi kubwa ya serikali ni kuwawezesha watafiti, kwani tafiti hizo zinapokamilika hutumika katika kuwawezesha wananchi kiuchumi.
Kama serikali, kazi kubwa ya serikali ni kuwasapoti watafiti katika tafiti wanazofanya, kwa sababu tafiti ndizo zinazoleta mabadiliko katika jamii. Kwa hiyo serikali kazi yake kubwa ni kuwasapoti watafiti katika kazi ambazo walikuwa wamejiandaa kuzifanya, ambazo wanazifanya, kwa sababu matokeo ya tafiti ndio yatakayokuja kuisaidia serikali katika kutatua changamoto mbalimbali za kijamii, za kiuchumi, changamoto zote ambazo zitakuwa zinajitokeza, kama ambavyo umeona katika mradi huu ambao umefanyiwa utafiti na Chuo cha Dodoma pamoja na Chuo cha Nazarene cha Kenya, Chuo Kikuu cha Kenya cha Nazarene. Wamejitahidi kuangalia namna ambavyo watatengeneza mfumo ambao utasaidia katika maamuzi hasa zinapokuwa zikitokea dharura, matukio ya kidharura katika shughuli mbalimbali za uendeshaji wa chuo kama vile COVID-19 ilivyotokea. Kwa hiyo tunasubiri waendelee kumalizia kufanya utafiti wao na matokeo yao yataletwa. Yakiletwa basi serikali itaangalia, kwa sababu ndio itakayoweza kutusaidia katika changamoto zingine zitakazojitokeza hapo mbeleni.
Tafiti za mradi huu katika sekta ya elimu zitasaidia sana katika kuleta revolution, yani mabadiliko ya jinsi tunavyofundisha. Tunajua kwamba kawaida elimu yetu iko centered around mwalimu, na wanafunzi wamezoea kumwona mwalimu pale mbele ili waweze kuelewa. Sasa hii COVID-19 ilipokuja ni kama imetusaidia kuona kwamba kumbe kunaweza tukafundisha bila mwalimu kusimama mbele ya darasa. Kwa kutumia teknoloji, wanafunzi wakakuona au hata wasikuone, kwa sababu katika kutumia teknoloji kuna teknoloji ambazo tunaziita ni zile synchronous, ya moja kwa moja, mwanafunzi anakuona, anakusikiliza na anaweza akajibu, akauliza maswali na wewe ukajibu maswali. Lakini kuna teknolojia pia ambayo sio lazima mwalimu awe pale mbele, lakini mwalimu na mwanafunzi wana interact na wanaweza masomo yakaendelea. Kwa hiyo huu mradi umekuja baada ya COVID-19 au kipindi cha COVID-19, na tulitaka kuona ni jinsi gani vyuo vyetu vya Afrika ya Mashariki vimeathirika katika ufundishaji na usomaji kwa wanafunzi wa vyuo, lakini pia vyuo vilifanya nini katika kuweza kuendelea kufundisha, na pia kuona ni jinsi gani ambavyo vyuo vimeathirika kifedha, kisaikolojia, lakini kiutendaji pia na ubora, hasa ubora wa zile programs zetu. Kwa hiyo vitatusaidia vyuo kuweza kujiandaa, sio tu kwa kusubiria vitu kama COVID vitokee. Hata madarasa yetu ambayo ni makubwa sana, tunajaribu kutoka na teknolojia ambayo itatusaidia kufanya maamuzi ya ufundishaji wa vipindi kama hivi, lakini sehemu ambazo tunaweza tukafundisha wanafunzi kutokana na hali zetu wenyewe. Madarasa ni makubwa sana, wengine tunaweza tukawafundisha huko huko walipo, hata kama hawako majumbani, lakini wako vyuoni, lakini wanaweza wakafanya vipindi kwa kutumia mifumo ya kiteknolojia ambayo ni ya sasa. Na iko mifumo mingi ambayo imetusaidia hata mikutano siku hizi, mikutano mingi tunafanya kwa kutumia teknolojia. Na tumeona kwamba pamoja na kwamba kuwekeza katika teknolojia inaweza iwe kubwa mwanzoni, lakini katika kuendelea kuitumia inapunguza sana matumizi. Kwa mfano tukifanya mikutano, Unakuta sio lazima kusafiri. Ukisafiri una per diem, una mahali pa kwenda kulala, utakula, utapoteza muda wa kuwa chuoni. Lakini ukifanya mikutano kwa kutumia mifumo, unakuta matumizi yanapunguka sana. Kwa hiyo kama vyuo vitaweza kuwekeza kwenye hii mifumo, hatimaye tutaweza kupunguza matumizi makubwa sana hata ya makaratasi na muda wa kuweza kuwafikia wanafunzi na kuweza kupunguza ukubwa wa madarasa. Kwa hiyo huu mradi wetu unaenda kutoa mfumo ambao ukiweza kutumika na vyuo, utoaji wa maamuzi unakuwa na urahisi zaidi. Tufundisheje na tufundishe kwa haraka kiasi gani, au likitokea jambo ni jinsi gani tunaweza tukalitatua kwa haraka zaidi. Na huo ufanyaji wa maamuzi sio tu katika kufunga vyuo au kufanyaje. Unaweza kukuta kuna crisis zinaweza zikatokea vyuoni na utoaji wa maamuzi ukawa haraka sana kama kutakuwa na mfumo ambao unasaidia.
Mimi naitwa Profesa Mwenda Ntarangwi, nasimamia Tume ya Elimu ya Vyuo Vikuu Kenya, na nipo hapa kwa hii warsha ambayo inaangalia jinsi viongozi katika vyuo vikuu na elimu ya juu walivyofanya kazi ili kukumbana na matatizo yaliyoletwa na COVID-19. Na nimesema kwamba sisi kama wafanyakazi tunaowakilisha serikali na pia kuwa kwenye vyuo vikuu, ni muhimu sisi tuwe tayari kubadilisha mwelekeo kama mambo yamekuja ambayo yanatutisha. Tusidhani tu kwamba kila siku tunakaa na kufanya mambo kama vile tulivyokuwa tunafanya hapo zamani. Nafikiri janga la COVID limetuwezesha kujua kwamba maisha yanaweza kubadilika mara moja. La muhimu ni kuuliza, je, tuna mipango gani ya kutatua matatizo kama hayo ambayo hatukuyatarajia? Na wakati mwingine ni vigumu sana kwa watu ambao wapo kwenye mashirika na taasisi kama tunazoongoza kuwa wanafikiria jinsi ya kukabiliana na mambo ambayo hayakuwa wameyatarajia. Hayo mambo ya kuwa adaptive, yani kubadilika na wakati, ni muhimu sana, japo kwenye vyuo vikuu ni muhimu tujue kwamba jinsi ambavyo tunafanya decisions ni inafuata taratibu fulani, na ni muhimu sana pia tuwe tunajipanga, tunafikiria hili likitokea tutafanya nini, na hili jambo likitokea tutaenda wapi. Tusipofanya hivyo, tutakuwa tunangoja tena majanga kama haya yaishe, na kama hayaishi tutafanya nini? Nafikiri ni muhimu sana tuwe tayari kubadilika na wakati.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii?
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pap, urahisi wa maisha.